Lakini hiyo haikufanyi ugombane nao. Unaweza ukaongea nao taratibu. Hivi unajua umegombana na baba yako, sio rafiki. Usitake niamini maneno ya mama kusema kumbe umelogwa.
Habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mara nyingine tena ambapo tunazungumza na miongoni mwa watu ambao hakika ungetamani kuwaona ama kuwasikiliza. Mimi nikwambie tu kazi yangu ni moja ama kazi yetu ni moja, kutafuta interviews, kuzungumza na watu ambao unatamani kuwaona, kukupostia, na wewe kazi yako ni kutazama, kulike, kucomment, kama kibidi kabisa kusubscribe. Ni miongoni mwa watu ambao hakika ungetamani kuwasikiliza kuhusiana na uhusika wao ambao wameuvaa kwenye movie nyingi, lakini hasa hasa tazungumzia kwenye ile mtoto wa bosi, mwanadada Candy. Mmoja kati ya wanawake ambao wamevaa uhusika ni miongoni mwa watu ambao wanatoka kwenye familia moja ya kitajiri, dada yake na Kelvin. Candy, mambo?
Poa.
Unaenda?
Yanaenda safi kabisa.
Mbona kama umepoa hivi?
Hapana, niko sawa.
By the way, umependeza.
Asante.
Nikupe hongera kwenye uhusika ambao umeufanya kwenye tamthilia ile. Unahisi ni rahisi kiasi gani kwako kuyafanya yale ambayo umefanya?
Kwanza kabisa asante, lakini sio rahisi, ni juhudi tu. Yeah.
Nikwambia hapo kina kwambia tena, nilijua ni mtu mmoja mrefu hivi, kumbe ni mfupi.
Yeah, si unajua tena kule ni kwenye TV afu hapa ni live.
Maisha ya kuwa binti wa kitajiri ni maisha yako halisia, ni huko ambapo ulipotoka ama ni pale tumekutana nayo? Boba igiza hivyo.
Hapana, mimi nimetokea kwenye maisha ya kawaida tu. Yeah, sio ya kitajiri, sio ya chini sana.
Ukikutana na mtu ambaye anaishi kama vile ambavyo unaishi, huwa inakuumiza kiasi gani au unapata faraja kiasi gani?
Hainiumizi chochote kwa sababu ile ni movie. Ya, halafu haya ni maisha yangu ya kawaida.
Lakini ushakuona watu wanaishi kama vile.
Ah, ndio wapo wanaoishi maisha ya kwenye movie. Yaani mtu anatoa maisha kwenye movie alafu anaishi kawaida, yapo.
Hivi madhara ya mtu kutafutiwa mume au mke ni yapi?
Madhara yapo mengi, lakini cha kwanza ukitafutiwa mtu huwezi ukaishi naye kwa kujiamini kwa sababu haujamzoea. Yeah. Na hicho ndo ambacho kinamsumbua sana kakaangu. Yeah.
Ila ni mule ni actually mimi nilikupenda binafsi kwa mimi ambaye nimemfuatilia, nimependa uhusika wako. Ni mtu ambaye hujakaa upande mmoja, mara umekaa upande wa mama, mara umekaa upande wa kaka yako, mtu ambaye unatamani kaka yako awe na furaha muda wote. By the way, hongera kwa vile ambavyo umeigiza.
Asante sana.
Ulishakutana na watu wa design ile ama kwenye maisha ambayo unaishi kila kukicha kuna familia ambazo zinafanya kama yale ambayo umeigiza?
Zamani.
Kuna sorry, muulizaje hapa. Ulishawahi kukutana na maisha ambayo kama yale ambayo nyinyi mmeact? Kuna familia ama kuna mwanamke ama kuna mwanaume ambaye analazimishwa ama anaambiwa na wazazi ama anatafutiwa whether ni mke au mume na wazazi?
Kwa binafsi yangu hapana, sijakutana navyo bado, lakini ni vitu ambavyo vipo na vinaishi. Na kwa ushauri wangu mimi kama Candy nisingeshauri watu tutafutiane waume jamani. Waume au mke, bora watu watafutane wenyewe, hata likitokea la kutokea huko hamna mtu wa kumlaumu.
Sawa, naomba nikuulize swali kwa sauti ndogo. Hivi ungetamani na wifi yako ni nani yule? Loveness ama yule mtoto ambaye ametoka kwenye familia nyingine ya kitajiri?
Swali ni gumu kidogo, lakini mimi niko upande wa kakaangu. Yoyote atakayemchagua basi mimi ndo atakuwa wifi yangu.
Maana kama umeonyesha kumkataa Loveness.
Hapana, sijamkataa.
Kuna muda ulimkataa kabisa, ulisema yule msichana sio nini na nini, yani kwa sababu tu ni mfanyakazi wenu, maana yake nini?
Ya, kidogo tulikuwa tunajenga kwenye familia, si unajua tena kwamba yani bosi amuoe mfanyakazi wake haijakaa sawa, lakini kwa sababu ni hisia za mtu huwezi ukazizuia.
Sehemu gani ambayo uliipenda sana wakati mnashuti? Kama dada yani.
Kama dada. Sehemu niliyoipenda zaidi ni nyingi, ni nyingi kusema ukweli.
Ila kuna moja itakuwa the best.
Unaongelea ambapo nimecheza mimi na kaka au mimi na
Wewe tu yoyote, whether kama umecheza na kaka pale anyway, ulicheza na kaka, ulicheza na mama ama ulicheza na wifi yako yule anatoka kwenye maisha ya kitajiri, ipi ambayo ukitazama unasema hapa nimefanya?
Okay. Kuna sini moja nimecheza na mamangu pale sebleni.
Ya, wakati namshauri kwamba amrudishe LOVENESS. Yeah.
Kwa mama kwambia sasa hivi hongera na umebadilika.
Ndio.
Nitamani nimuone mama. Hivi mama ni mtu design gani yule? Mama, yule mama naye kiboko. Mimi simtaki. Mama ni mtu design gani?
Mama amevaa uhusika wake kama mama. Mama mzuri kabisa.
Ya, yaani mama, yeye mambo ambayo baba ilibidi afanye ndo anafanya yeye. Ni mkatili mkatili.
Nadhani hivyo vipo kwenye maisha ya kawaida. Saa nyingine baba anakuaga kama amepoa kidogo. Ukiona baba amepoa basi mama lazima achangamke. Kwa hiyo mimi binafsi nampenda, ni mamangu.
Vitu gani ambavyo vipendi kwa wifi yako yule?
Wifi yangu yupi sasa?
Wifi yako ni LOVENESS ni wifi yako, si mfanya kazi? Au? Ah, actually ipoje? LOVENESS ni wifi yako? Wifi yako nani?
Hapana, hapana. Mfanya kazi.
Wifi yako.
Mimi bado sina wifi.
Kuna mtu ameletwa pale kwa ajili ya kumuoa kakako amuoe, still una?
Si bado tunamchuja.
Yaani utamuita ni nani yako? Mama yako mdogo yule?
Sawa, uliza tu TINA.
Ah, TINA, vitu gani ambavyo unavipenda kwa TINA?
Tabia zake hapana, sina ninachokipenda kwa sasa, labda akibadilika.
Hata kimoja. Na mule hajawahi kutendea utu wote, hajawahi kufanya wema wote mule.
Mule hapana, wewe umeonaje kwani?
Ashikiki.
Mimi bado hajatendea wema.
Yaani tumalize labda zungumza lolote na watu ambao wanaifuatilia ile movie na watu ambao labda hawajawahi kuitazama, washawishi waje, waambie kuna nini ambacho kitawafanya nyinyi muje mutazame Donta TV.
Okay. Cha kuambia wanaotazama ni waendelee kutazama kwa sababu mambo ni mengi mazuri yanakuja. Ya, ni tamthilia nzuri kiukweli na mengi ya kujifunza.
Kweli.
Sana.
Swali moja ambalo nilitamani nimuulize KEVI lakini hayupo. Watu wanasema nyinyi wafanyakazi wa KEVI mnalipwa vizuri. Na mzidi unawazidi wale wafanyakazi wa Clam Vevo. Maana ukizungumzia Clam ndio miongoni mwa mabosi. Kwa zile kazi zenu ambazo mnafanya. Hii ina uhalisia wote, mnapewa hela kiasi hiko?
Mimi nitaongelea upande wa kwetu kwa Clever Miss, kwa Clams pajui.
Clam.
Yeah, of course sisi tunalipwa vizuri. Huwezi ukapendeza ukasuka nywele nzuri kama ulipwi vizuri.
Maua yaende kwa nani?
Kwa bosi wangu, kaka yangu.
Sawa, tumalize. Zungumza na mashabiki, labda watu ambao wanampenda CANDY, watu ambao wanampenda KEVI, watu ambao wanaipenda Donta TV, ombe lolote ile ambalo labda sijakuuliza.
Nadhani umeniuliza yote, ila tu niwaambie kwamba tunawapenda sana. Waendelee kutufuatilia. Ya, na hata hivyo tunawashukuru kwa sababu hakuna sisi bila wao.
Nini inafuata pale? Kuna harusi yote?
Endelea kutazama.
Ah, kidogo tumegee tu kidogo tuibie.
Ndio kwanza tunataka kukaa vikao, kwa sijajua.
Familia nataka ikae. Naona mama kasalinda, kashamwambia baba, bwana mimi sasa hivi nishasalinda, watoto tuwaache kama walivyo.
Ya, ni jambo zuri, bora mwache tu kakangu achague anapotaka yeye.
Sasa najiuliza ndo LOVENESS anarudishwa ndani kama vipi? Kama mtu ambaye anataka olewe. Hivi wale wazazi wale, hasa mama, ataweza kumpokea kweli?
Unajua mwisho wa siku ule ni mzazi. Lazima angalie furaha ya mwanae iko wapi. Kwa hiyo nina imani atampokea kama ikiwa hivyo.
Ngoja tuone.
Tuone.
Yes, bwana ni mdada CANDY, ni dada yake na KELVIN kunako movie ya Mtoto wa Boss kama sikosei. Moja kati ya tamthilia ambayo nikisema inafanya poa na maanisha, nenda kaitazame. Kunako YouTube huko kuna mengi ambayo ya kujifunza, kuna mengi ambayo ama hakika ukiitazama utaacha kwenda tena kutazama. Hii ni Nyundo TV. Thanks kwa wewe ambaye tayari umeshatazama, thanks kwa wewe ambaye umesha subscribe. Ila kama ndo mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.